Nchini Senegal, wanachama na wabunge wa vyama pinzani wameungana kupinga tukio la uchaguzi wa rais kwenye nchi hiyo kuhairishwa. Mmoja kati ya wagombea wa urais kwenye nchi hiyo, Bibi Anta Babacar, amesema kuwa tarehe ya uchaguzi iliyopangwa ni moja tu, ambayo ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu. Hakuna mjadala mwingine kuhusu hilo wala hakuna sababu ya kuahirisha tarehe hiyo ya uchaguzi, ambapo uchaguzi ulitakiwa kufanyika tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu, lakini rais wa nchi hiyo Macky Sall aliahirisha uchaguzi huu hadi tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu, kitu ambacho kinaendelea kuleta vurugu mpaka dakika hii katika nchi ya Senegal. Pia nchini Mali kuna taarifa inayosema kuwa nchi ya Mali imepiga marufuku vyombo vyote vya habari vya nchi ya Ufaransa kwenye nchi hiyo, na pia imepiga marufuku matumizi ya lugha ya Kifaransa kama lugha maalum kwenye nchi hiyo ili kuendeleza lugha za Kiafrika na utamaduni wa Kiafrika kwenye nchi hiyo. Maamuzi hayo yalifanyika hivi karibuni baada ya tukio la nchi za Mali, Niger na Burkina Faso ambazo kwa sasa zinajulikana kama the Alliance.